Idadi ya vifo jengo lililoanguka Afrika Kusini yafika 20. E bwana, idadi ya vifo kutokana na jengo lililoanguka kusini mwa mji wa George nchini Afrika Kusini imefika 20 huku watu 32 wakiwa bado hawajajulikana walipo tangu kuanguka kwa jengo hilo siku 7 zilizopita. Lakini mamlaka za mkoa zimesema watu 29 wameokolewa wakiwa hai siku ya Jumamosi baada ya kupita saa 116 wakiwa chini ya vifusi vya jengo. Yes, bwana, hii ni historia kabisa ambayo imeandikwa kule nchini Kenya bwana. Hii ni moja ya wanawake ambao wameweza kuongoza jeshi la anga kule nchini Kenya. Bana, Meja Jenerali Fatuma Ahmed ameweka historia nchini Kenya kwa kuteuliwa kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza kitengo cha jeshi la anga katika majeshi ya ulinzi wa Kenya KDF. Uteuzi wake umetangazwa na idara ya ulinzi baada ya kuidhinishwa na Rais William Ruto ambaye pia ni amemteua Jenerali Charles Kuhalili kuwa mkuu wa majeshi. Shirika la uchunguzi la mtandao wa NetBlocks limesema changamoto ya ukosefu wa mtandao wa internet imezikumba nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na maeneo ya jirani baada ya nyaya za chini ya bahari kuharibika, ambapo imesema Tanzania ndio imeathirika zaidi na hitilafu hiyo pamoja na kisiwa cha Ufaransa cha Mayotte. NetBlocks imesema nyaya za mawasiliano zimeharibika kutokana na hitilafu hiyo ambayo Msumbiji na Malawi wamepata athari kwa wastani, huku tatizo hilo likitatuliwa Kenya ambapo wameendelea kutumia internet kama kawaida. Lakini nchi nyingine zilizoathirika ni Burundi, Somalia, Rwanda, Uganda, Madagascar na visiwa vya Komoro ambazo nazo zilipata shida ya changamoto ya internet kwa kiasi cha chini. Mikate zaidi ya 100,000 yarudishwa baada ya kukutwa na mabaki ya panya. Bwana, na wanukuu inainukuu hii kampuni ikisema kwamba tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza kwa wateja wetu. Bwana, ni takriban ya pakti 104,000 za mikate za mkate mweupe uliokatwa vipande vipande na shirikisho la Pasco Shikishima imeondolewa sokoni baada ya mabaki ya panya mweusi kugunduliwa. Lakini mkate huo ulitengenezwa katika kiwanda kimoja huko Tokyo, Japan, ambacho shughuli zake zimesitishwa kwa sasa. Nazidi kuwanukuu akisema kwamba tunaahidi kufanya tuwezavyo kuimarisha udhibiti wetu wa ubora ili hili lisijirudie tena. Na ukumbuke tu kampuni hiyo imechapisha fomu yake kwenye tovuti yake kwamba na kuwaelewesha wateja wao kuwa walioathirika kutumia hiyo mikate na walituma maombi ya kurudishiwa pesa zao kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Yes, tunaambiwa bwana aliyewekewa figo la nguruwe amefariki dunia. Unaambiwa bwana mwanaume mwenye umri wa miaka 62 aliyetambulika kwa jina la Richard Slyman ambaye alikuwa binadamu wa kwanza kupandikizwa figo ya nguruwe afariki dunia siku ya jana. Richard amefariki dunia baada ya kukaa na figo hiyo kwa miezi miwili. Zoezi hilo la kupandikizwa figo ya nguruwe lilifanyika kwenye hospitali ya General Hospital huko Marekani. Kwa stori nyingi ambazo zina trendi hapa Bongo na nje ya TZ, usiache kutufuatilia JM Media kwa ajili ya kuweza kukujulisha nini kinaendelea. Bwana, Brazili kumetokea na mafuriko. Tumeona nchi nyingi sana ambazo zimepata mafuriko na athari zimekuwa ni nyingi sana, lakini bana tumeona na vitu vinaendelea, vitu vina trendi kuonekana kwa farasi moja amekwama juu ya paa huku uwanja wa ndege ukifurika maji huku ni nchini Brazili. Lakini pia juhudi za uokoaji zinaendelea katika jimbo la Rio Grande huko ni nchini Brazili baada ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kupoteza maisha ya takribani watu 100. Lakini video ya farasi huyo akiwa amekwama juu ya paa katikati ya maji ya mafuriko katika jiji la Canos Ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha farasi huyo amekosa wapi aende kwa sababu kote kumejaa maji. Bana, endelea kukaa na sisi kwa ajili ya kupata new update na story nyingi ambazo tunakuletea na ambazo zinatokea dunia nzima.